Allahu Akbar.
Ambayo yenye hiyo ndio mtaileta, tutapeleka ile nyingine itabaki na hiyo. Lakini zote imeshafungua. Sogeza jeneza taratibu mpaka tena tena kidogo tena kidogo tena kidogo. Nani, hebu jeneza yako sogeza kwako kidogo, kwako kidogo, sogeza kwako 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 kwako.
Shuka ya juu tu peke yake.
Kama unataka kuingia ndani. Hapo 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 hapo. Hiyo vuta hiyo, pandisha hapo kidogo.
Kweli mwili kwa ndani.
Hiyo shuka hiyo sogeza mbele. Mwenyekiti sogeza shuka hiyo mbele kidogo. Haya, ushika hapo unganishe. Haya, hii inua juu kidogo juu ngazi. Hapo.
Habibi Muhammad. Mkeka usiende. Haya. Acha mkeka. Kwa mwili. Habibi Muhammad.
Hii ya kwanza amepokea kwa afya njema.
Tikisa hiyo. Sasa hii iende hivi. Sasa iende nyuma.
Hata usipopepea shika tu hivi.
Usisogee sana mbele.
Sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Sadaqa Allah. Ndugu zangu Waislamu na msoko wa Waislamu, awali yoyote kwanza napenda kuwahusieni pasina kuisahau nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hayo ndo maagizo ya Mwenyezi Mungu kuanzia kiumbe wa kwanza mwanadamu wa mwanzo mpaka mwanadamu wa mwisho. Alaikum bitaqwallah. Kila moja wetu katika mazingira yake, katika imani yake alionayo, ajilazimishe sana kumcha Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza maamrisho ya Mungu na kujiepusha na yale yote aliyokataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye sifa ya kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni ukweli ambao kwamba usofichika, msiba huu umegusa nyoyo za wanadamu walioko katika jiji la Mwanza, Katika wilaya ya Ilemela na katika mikoa mingine. Ni tukio ambalo kwamba la kusikitisha. Shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Shekhe Hassani Musa Kabeke, siku ya leo namwakilisha na kanituma haya yafuatayo. Kabla sijasema yangu, ujumbe alonipa ni ufikishe kwa wafiwa wote, jamaa, ndugu na marafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie moyo wa subira juu ya msiba mzito uliowafika. Shekhe anasema kwamba yuko pamoja nasi kiroho, japokuwa kimwili yuko mbali. Tangu juzi alipanga ratiba na safari ya kuelekea mkoa wa Shinyanga, akitembelea wilaya mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya harambee kubwa itakayofanyika katika mkoa huu wa Mwanza kwa ajili ya kuchangia vituo vya afya ambavyo vitajengwa katika kila wilaya. Kwa hivyo yeye kubwa analosema ni kwamba anawaombea dua ya kheri, Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa subira. Ndugu zangu, kifo kama kifo hakitokei kwa bahati mbaya, isipokuwa kinapotokea basi jua lilishapangwa na Allah, kinachobaki ni kutokea kwake tu basi. Isifike pahali wakapatikana watu wakaleta fikra mbaya, mawazo mabaya ya kuanza kutafuta mchawi nani nani kawaroga hawa mpaka wakafikia hatua kama hii. Hakuna mchawi, hakuna mrogaji. Mrogaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye pekee ndo akasema haya ya kwamba wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna mwanadamu yoyote, usibaki katika nafsi. An-nafsi ni itlaqul juz'i bi iradatil kulli, imetajwa nafsi, si nafsi maanake wewe mwanadamu mzima. Hakuna mwanadamu yoyote awe Muislamu ama asokuwa Muislamu, mwenye dini asokuwa na dini, ambaye anajua kwamba baada ya maisha haya duniani, anapoingia kaburini na kuendelea maisha ya akhera, hakuna anayejua kwamba atavuna nini, mema maovu, hakuna anayejua. Hilo linabaki katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akasema wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hakuna kiumbe yoyote anayejua kwamba mimi nitafia wapi. Hichi kifo alichokufa Bi Swalha, lakini pia mume wake, kifo hichi walichokufa hakuna alokuwa akijua, Allah pekee ndo alikuwa anajua Bi Swalha atakufa kifo gani, mumewe atakufa kifo gani. Yote haya yako katika himaya na milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wajibu wetu kama wanadamu na hususan Waislamu, yanapotokea kama haya ni kuwaombea kauli thabiti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waloyafanya wao kama wao, Mwenyezi Mungu anayejua. Mwenyezi Mungu sisi ni kusimama na kuwaombea. Kama yalikuwa ni maovu basi ayageuze kuwa mema, na kama yalikuwa ni mema basi yaendelee zaidi na zaidi kuwa mema. Ndugu zangu, tumeyazungumza mengi huko tulikokuwa makaburini kule. Niwahusieni sana subira, lakini pia mshikamano, umoja. Tazungumza jambo moja ambalo wiki iliyopita lilinisikitisha sana, na hili nafikisha ujumbe kwa Waislamu pia wasoko Waislamu. Ijumaa mosi iliyopita nilipita makaburini hapa saa 4 asubuhi, nikakuta mtu mmoja anachimba kaburi. Mtu mmoja anachimba, Muislamu kafa Kirumba hapa, kaburi linachimbwa Kirumba, anayechimba kaburi mtu mmoja. Hizi akhlaqi na taratibu hizi, mila hizi, wana Mwanza hatuko nazo, wala sio mila zetu. Hata kama una uwezo Huo uwezo uko siku utafika mwisho wake. Baada ya kufika pale, nikamuuliza mchimbaji kaburi, hii kaburi unaichimba kwa ajili ya nani? Akaniambia kwa ajili ya msiba fulani. Ule msiba fulani na ndio msiba ambao mimi naujua. Nimepita pale kusudi kwamba nijue harakati zinaendelea vipi, lakini nimekuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho anachimba mtu kaburi. Nikamuuliza, unachimba kama ibada ya kujitolea ama kama biashara, ajira? Akaniambia hii ni ajira, kwamba nitalipwa mwisho wa siku. Nikauliza, unalipwa gharama gani? Akataja gharama anazozilipwa. Kitendo kile nilikuta baadhi ya wanaume wawili pale vijana, nao wanasikitikia juu ya kitendo kile. Nikasema, vijana, hivi hili mnajifunza nini juu ya tukio kama hili? Nikasema hapana, hizi sio tabia za Kiislamu. Kuchimba kaburi ni moja miongoni mwa ibada. Waislamu tunakwenda kaburini kuandaa ile nyumba, ni ibada, si jambo la mazoea mazoea. Sasa mila zetu sisi wana Mwanza na hususan wana Ilemela, tunakwenda kuchimba kaburi tunashirikiana. Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tunaenda kuchimba. Kama ni kaburi la Muislamu linachimbwa, basi utaratibu wa Kiislamu ndio unafuata pale. Kama ni kiongozi, imamu wa msikiti ama shekhe wa kata, atafika pale kutoa utaratibu wa namna kaburi ichimbwe namna gani.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye sisi sote ametujalia uzima, lakini zaidi ya yote ametujalia kushiriki zoezi hili ambalo ni zoezi la kiibada. Kwa hiyo hatuna budi kusema asante sana. Sitakuwa na mengi ya kusema, lakini tu ni uombe umma huu nitembee na maneno yaliyosemwa na shehe wa wilaya kwa kumnukuu shehe wa mkoa. Sisi kama wanadamu, sisi kama Waislamu hatuna budi kuyapokea. Kifo, umauti ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama wanadamu hatuna maswali panapotokea umauti kwa mmoja wetu, tunapaswa kupokea. Tunachotofautiana ni aina ya kifo, na hizi aina za vifo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anayezipanga. Ni kweli kama wanadamu lazima tusikitike kupungukiwa na mmoja wetu, kuondokewa na mmoja wetu, hata pale tulipopata taarifa. Mimi binafsi nilipopata taarifa, pamoja na kwamba ilionekana umauti huu wa kutokea eneo la kata Kitangiri, lakini mazingira ya kifo yalinisikitisha sana. Haikutosha, muda mfupi nikajulishwa msiba huu ni wa kata yako. Lakini pia miongoni mwa viongozi wangu, mwenyekiti wa mtaa akanijulisha kuwa msiba huu unamgusa kwa damu kabisa. Kwa hiyo sisi kama wanakitangiri tumesikitishwa, lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu, maamuzi ya Mungu, mwanadamu hana maswali. Kumbe neno langu kubwa sana kwa familia hii, kwa Waislamu, kwa wananchi wote mnaotoka sehemu mbalimbali na kuunganika nasi, neno langu kubwa ni pole. Niipe pole sana familia ya marehemu kwa kuondokewa na mpendwa wao, lakini hatuna budi kukubali, hatuna budi kukubali. Sisi kama wanadamu, kwa nafasi ya mwili lazima tuumie, lakini kwa nafasi ya roho lazima tushukuru. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa ndugu jamaa na marafiki, tumeguswa wote, tumeumizwa wote, hata sura zetu zinaonyesha sote tumeguswa. Kwa hiyo tupeane moyo, tufarijiane, haya ni mapenzi ya Mungu. Neno langu kuu ni pole kwa familia hii.